I know, Mr. President, you never supported the constitution. You don't believe in it, Mr. President. I know, and we Kenyans know. But don't try to return us where we were. Don't try. Hakuna Mkenya yeyote yuko tayari kuregeshwa mahali pale. Hatuko tayari kuregeshwa kwa utawala wa giza.
Wakati tulikuwa tunapigania demokrasia, tulikuwa tunapigania demokrasia kwa sababu ya unyanyasaji. Na kama Ruto anajaribu kuturegesha katika wakati ule, hata akipeleka huo mswada bungeni, hata apeleke kwa Senate, hata apeleke kwa National Assembly, kwa Speaker Wetangula, hata wakipitisha, sisi kama Wakenya tutasimama kidete vile tulisimama kidete 1992 tukipinga ukoloni mamboleo ambayo Rais Moi alikuwa ametuweka nayo. Kwa sababu itakuwaje tunasema tuko na demokrasia? Demokrasia ni kuwa wakati chochote kinafanyika inafaa watu wote waone. Hiyo ndio uhuru. Lakini wakati wewe unataka kuficha ile matokeo ya uchaguzi, hiyo tayari inaonyesha wazi kuwa uko na njama fiche. Ambapo mimi nawaambia wale ambao pengine wanaunga Ruto mkono, wampigie simu na wamwambie wazi kabisa ya kwamba Wakenya hawatakubaliana na hiyo. Hiyo ni sawa na ile mswada ambayo ilikuwa inaletwa na Cherargei ya kujaribu kuongeza muda wa rais. Kwa hivyo mimi kwa sababu ya muda sitaongea mambo mengi, lakini mimi naomba Wakenya wenzangu tusikubaliane na jambo kama hilo, kwa sababu bado tunaregeshwa kwenye ukoloni mamboleo. Asanteni.
Mpaka hiyo mavitu yake afiche, tupige kisani. Kwa hivyo hatuwezi kusema Ruto ni nzuri. Ruto sahi hakuna, haiwezi apeleki sio nzuri vile tunaangalia. Kwa hivyo mimi naambia nyinyi wananchi, usikuwe hata kama ni mtu wa Ruto upende mtu anakuumiza. Pia hiyo style. Kwa hivyo hata kama Ruto, kama mimi ni mtu wa Ruto, siwezi kusupport. Huwezi support mtu anapeleka watu vibaya. Kwa hivyo hata nyinyi mna shida, alafu mnasema Ruto ni nzuri. Hiyo sio nzuri. Kwa hivyo mimi nataka kuambia nyinyi wananchi, afadhali tushikane pamoja, tuangalie nchi vile inaenda, tuokoe.
Jambo la kwanza ningependa tujiulize sisi wa Kenya, kazi ya media ni nini? Kazi ya media is to inform the general public. Najua. Kazi ya media is to inform the general public. Wakati ambapo unajua mwenye ameleta mada amesema ya kwamba ni seneta fulani, sio hivyo. Ile kitu ni imetoka kwa cabinet. Nataka tuelewe, imeripotiwa kwamba imetoka kwa cabinet, inaprosesiwa kwa cabinet. Inamaanisha ya kwamba huu mswada ni ya Ruto, Mr. Ruto, na ameona nini ndio akaamua kuleta hiyo hoja. Na tujiulize, ili media ianze kucover elections, turudi kwa historia. Electoral laws yenye tulienda nao kwa uchaguzi 2017 na 2022 zilikuwa negotiated na both parties. Ilikuwa negotiated na Azimio na Jubilee at that particular point. Ndio wakaleta ya kwamba form 32A, 34A venye Mheshimiwa Dida amesema, ilikuweko ni kwamba ukipiga katika pale polling station it is final. Hiyo result ni final. Wakati imekuwa captured, imetumwa, ni final, haiwezi kuwa altered. Saa hizi wanataka kusema ya kwamba kuna mabadiliko, inaweza badilishwa na mtu na tukose kujua. Sisi tukae tu tukipiga kura Tuesday, IEBC waamue wanatangaza uchaguzi results on Monday next week. Hiyo ndio siku utajua results. Hiyo ndio hiyo sheria inasema. Utakuwa kwa giza hii muda wote. This is recipe for chaos. Manake kama watu hawaoni chenye inaendelea, mtu ajitokeze atangaze, italete vita katika hii nchi. Tusikubali vita, tuiangalie na broader picture. Heri wakati ambapo uchaguzi results zinapotoka venye siku zinaenda, hata kama ulikuwa unapenda mtu kiasi gani, unaona huyu mtu wangu anaanguka, hata kama ameibiwa.
Wamefanya ukarabati huko nyuma, unaona anaanguka, ile hasira inapungua ikielekea, inapungua ikielekea. 2013, 2017, 2022 watu wa Raila hawakufurahia uchaguzi jinsi ulivyofanyika, lakini chenye iliwatuliza ni venye walikuwa wanaona results zikitoka. Hiyo inapunguza hasira, inapunguza hasira. Tukubali media iwe ina project results jinsi ambavyo zinapotoka, ndio hasira za watu zinapungua, anxiety inapungua na nchi inakuwa imetulia. Hii chenye wanataka kuleta, mimi nawahakikishia Mheshimiwa Ruto amejaribu kupanda miti inateleza, akiangalia mlima inateleza, akiangalia Lake Victoria haelewi, haelewi haya maji yanaelekea wapi, hajajua, hajajua. Kwa hivyo chenye Mheshimiwa Ruto anafanya kwa sasa, anajaribu kuleta mbinu ambapo kwamba anajaribu kuangalia na mapema njia za kuingia kwa uongozi kwa mara ya pili kwa njia isiyokubalika, isiyoeleweka. Na sisi kama watumishi wa Mungu ambao wanapenda ukweli, we need to tell the president the truth without fear of favor. Mahali Kibaki alitoa nchi akaweka ngazi ya demokrasia, hafai kuiregesha kwa wakati wa Moi, hafai kuiregesha huko. I know, Mr. President, you never supported the constitution. You don't believe in it, Mr. President. I know, and we Kenyans know, but don't try to return us where we were. Don't try. Hakuna Mkenya yeyote yuko tayari kuregeshwa mahali pale. Hatuko tayari kuregeshwa kwa utawala wa giza. Na huyu hata mtu yeyote mwenye ana support Ruto mahali siku ya leo hapa, hakuna mtu yeyote ambaye yuko tayari hii nchi irudi mahali ilikuweko. So Mr. President, do the honorable thing, utuachie nchi mahali yuko. Wewe najua na unajua vizuri. Na Mr. President, you know very well that we need information. And you know very well that His Excellency Kalonzo Musyoka is gonna defeat you hands down.